Ndugu zetu nchi ya DRC Congo wanapitia mateso sasa hivi makubwa sana, wanapitia wakati mzito, na sisi hatuoni umuhimu wa Afrika kwamba wale ni ndugu zetu wanapitia mazito, lakini lingekuwa taifa fulani ndo linapitia changamoto ndogo tu, tungeona wote sisi tumeweka mabendera free Israeli, free Palestina. Hatuwezi kuacha utumwa, huwezi kutuacha kama tutaendelea kuona damu ya mtu mweusi si kitu mbele ya macho yako. Kwa nini una uchungu na Mwafrika mwenzio? Kwa nini una uchungu na mtu mweusi mwenzio? Ndugu zetu wanakufa, Waafrika wenzetu pale Kongo. Nilikuwa naangalia television jana, nilikuwa naangalia vyombo vya habari, wamama watu wazima wanakimbia, wazee wanaanguka, mshika mti, watoto wanakufa. Klipu inasambaa moja, watu kundi zaidi ya watu 100 wamekatwa katwa vichwa, uuaji wa kutisha. Sio mbali Kongo, ni hapo tu. Huwezi kupendwa ukitaka kulinda chako hata siku moja. Kwa hiyo utajiri wao ndio unaowakosti. Mungu amewapa vitu ndani mle, hakuna kingine, hakuna cha uasi, hakuna chochote. Ni watu wakubwa, wana mikono mikubwa, wana uwezo mkubwa, ndo wanaongoza uhuni wa kuendelea kuleta ghasia ili wale, kuna watu hawali bila kuua. Unielewe leo, naongea maneno magumu leo.
Amen.
Kuna watu hawali bila kuua. Nini kinawafanya wayapitie yote hayo? Hawana power ya kujilinda, nguvu hawana. Najaribu kufundisha nini? Najaribu kufundisha kwamba hawa ina nguvu. Yako mataifa yanaishi kwa ajili ya Afrika, yanachonganisha Afrika. Mnaona, mnajiona nyinyi ni maadui, mnauana, wao wanasogeza mzigo, mainjini ya ndege hayo, masimu, makompyuta. Kuna madini pale Kongo ya hatari ya kutengeneza mavitu yote duniani ya hatari hatari, kutengeneza manyuklia manini yote yako pale chini. Watakuwaje salama na utajiri ule? Ni mpaka wa siku wapate nguvu ya kujitetea. Wanayo hiyo nguvu? Hawana, watapigwa tu. Maneno magumu. Wanaowaamini nao wananunuliwa. Shukuru Mungu wewe kuwa na hii amani katika hili taifa.
Amen.
Shukuru Mungu kuwa na hawa viongozi unaowatukana katika hili taifa. Shukuru Mungu. Naomba kwa wakati huu tusimame tuliombee taifa la Kongo. Si ni Waafrika wenzetu? Si watu weusi wenzetu? Tuwaombee. Nyosha mikono yako, liombee taifa la Kongo. Ombea viongozi wa Kongo, ombea nchi ya Kongo. Mauaji hayo yasiendelee. Watoto wanakufa, wazee wanakufa, watu wanauawa kama kuku. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya taifa la Kongo DRC. Tunaomba restoration. Mkono wako Mungu uwaguse viongozi wa Kongo. Mkono wako Mungu uguse nchi ya Kongo. Tunajua wako wa Tanzania wenzetu pia Kongo ambao wanafanya biashara, ambao wameolewa, na hata pia kuna askari ambao wapo kule. Tunaomba Mungu ulinzi. Tunaomba Mungu mkono wako ukaguse lile taifa. Watu wasio na hatia wanakufa, wababa wasio na hatia wanakufa, watoto wasio na hatia wanakufa, wamama wasio na hatia wanakufa. Tunaomba Mungu ulikumbuke taifa la Kongo. Najua utajiri wao ndio unaowakosti, baraka Mungu ulizowapa katika taifa lao ndio zinawakosti. Mungu, tunaomba uwezo wako na baraka zako zikaonekane katika taifa la Kongo, katika jina la Yesu tuseme wote amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya kutosha. Amen. Naomba uketi. Mungu wa mbinguni akubariki sana.